Karibuni tena marafiki katika kipindi chetu cha Missionary Story, yaani story ya missionary. Tunakumbuka mara mwisho tuliishia pale ambapo Hudson Taylor alikuwa amefukuzwa katika nyumba yake. Hivyo siku ya leo tutaendelea. Hivyo ukitaka kujua muendelezo wake ungana nami au fuatana nami ili uweze kujua muendelezo wake. Na pia tukumbuke ya kuwa kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mzuri kwa ajili ya Hudson Taylor, hivyo alimwambia Hudson Taylor ya kuwa ahame pale alipokuwa anakaa katika mji wa kwanza aliokuwa anaishi na ahamie katika mji wa Ningpo. Na hivyo kwa sababu Hudson Taylor mara nyingi alizoea kumtii Mungu na kufanya kile ambacho Mungu anamtaka afanye, hivyo akafunga safari yake na kuhamia katika mji wa Ningpo. Na alipofika kule, nyumba aliyoikuta akaibadilisha ile nyumba na kugawanya katika vyumba mbalimbali, na ambapo vyumba hivyo alivigawanya chumba kimoja kwa ajili ya kukaa wavulana na chumba kingine kwa ajili ya kutibia wagonjwa waliokuwa wanaumwa, na chumba kimoja kwa ajili ya kulishia watu 40 mpaka 70 ambao walikuwa na mahitaji au ambao walikuwa hawajiwezi. Na pia Hudson Taylor ilikuwa vyumba hivyo hivyo anavitumia jioni kama vyumba vya kuweza kufundishia neno la Mungu. Lakini pia ukiachana na hivyo, pembezoni mwa ile nyumba aliyokuwa anakaa Hudson Taylor, pembeni yake kulikuwa na shule moja ambayo ilikuwa ni shule ya mission ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya wasichana wa Kichina. Na katika hiyo shule alikuwa anafundisha mwalimu mmoja ambaye alikuwa ni Maria Dyer. Na punde tu Hudson Taylor alipomwona tu Maria Dyer alitokea kumpenda na akasema ni mpango wa Mungu mimi huyu kuwa mke wangu. Na ndipo akamfuata Maria Dyer na akamwambia kuwa alimpenda, na alishangaa kuona Maria Dyer ya kuwa na hata yeye pia alikuwa anahisi vile vile ambapo Hudson Taylor alikuwa anahisi kwa ajili yake. Na ndipo siku moja kabla ya Hudson Taylor na Maria kuoana, Maria na marafiki zake walitakiwa kwenda kula katika nyumba kupata kifungua kinywa katika ile nyumba ya Hudson Taylor. Na alipofika kule muda mchache baada ya kupata kifungua kinywa kidogo, Hudson Taylor hakubakiwa na chochote kile nyumbani kwake. Si hakuwa na hela na pia vitu vingi havikuwepo. Hivyo akaenda kwa rafiki yake Dr. Park akamwambia kuwa wakae chini na waombe Mungu awasaidie ili mradi aweze kupata hivyo vitu. Na punde tu alipomaliza kuomba, alimuona kijana wake au mfanyakazi mmoja wa Kichina ambaye alikuwa anafanya kazi pale akimkimbilia akimwambia, "Mwalimu, mwalimu, barua hizi zimeletwa kutoka huko zilikotoka." Na ndipo Hudson Taylor alipofungua akakuta kiasi cha paundi 50 ambapo ilikuwa ni sawasawa na 250,000 ambayo ilikuwa ni hela kubwa sana kwa kipindi kile. Na ndipo alipopata tu hiyo hela akaichukua na kwenda kuwanunulia kitafunwa kwa ajili ya kununua kitafunwa kwa ajili ya wageni wake. Na aliporudi akamwambia, sijui nimwambie Maria Dyer ukweli kunihusu mimi, lakini je, bado atakuwa na moyo kuolewa na mimi? Lakini akasema ni bora nimwambie ukweli kuliko kumdanganya. Na ndipo akaenda kwa Maria Dyer akamwambia kuwa Maria Dyer. Ndipo Hudson Taylor aliposikia hivyo akasema kuwa siwezi nikakuangalizia hospitali mpaka niongee na Mungu wangu. Hudson Taylor akaenda kuongea na Mungu wake, na aliporudi akamkubalia Dr. Park kwa ajili ya kuangalia ile hospitali. Na punde tu alipomaliza kumkubalia Dr. Park akaondoka zake. Lakini pia alipokuwa anaondoka hakuacha kipande kiasi kikubwa cha hela kwa ajili ya kuwalipa wafanyakazi wake. Kwa maana hiyo au maana nyingine, aliacha kiasi kidogo cha fedha ambacho kingeweza kuwalipa wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya pale kwa kipindi kidogo tu. Na Hudson Taylor alipoona vile, mwezi wa kwanza ulipopita, alipowalipa wale wafanyakazi mshahara wao, ilipofika mwezi wa pili ndipo Hudson Taylor akawaita wafanyakazi wote akawaambia kuwa sina kiasi kikubwa cha fedha ambacho kinaweza kukanifanya mimi niweze nikawalipa nyie, na pia sina hela ya kutosha ambayo ninaweza kuwalipa nyie, hivyo ila kama mnaamini katika Mungu ambaye namuamini mimi ya kuwa ataweza kutusaidia, basi unganeni na mimi ili mradi tuweze tukamwomba Mungu. Baadhi walikubali na wakaamini, lakini wengine walikataa, hivyo waliamua kuacha kazi. Na ndipo Hudson Taylor akasema tupo wachache sana, je, tutawezaje kutimiza mambo yote? Na ndipo Hudson Taylor hakukaa muda mwingi sana, marafiki zake wakaja wakasema sisi tutakusaidia. Na katika kipindi kile ilipopita takriban mwezi mmoja, ulipofuata mwezi wa pili, na ndipo Mr. Sun akaenda akamwambia Hudson Taylor ya kwamba amefungua mchele wa mwisho au kiroba cha mwisho cha mchele ambapo hawana kitu kingine chochote. Na ndipo Hudson Taylor akaenda kumwambia rafiki yake kwamba tu wakae mbele za Mungu na waombe Mungu awasaidie. Na alipokaa pale, alipokuwa anamuomba Mungu, kabla hata hajamaliza kuomba au kabla hata kile kiroba cha mchele hakijaisha, ikaletwa barua nyingine. Ile barua ilipoletwa ilikuwa na jumla ya kiasi cha paundi 100. Kilivyoletwa pale ilikuwa ni kiasi kikubwa kwa wakati ule, na ndani ya barua ile kilikuwa imeandikwa kwamba ukitaka zaidi unaweza kuomba, kwa sababu nipo ninavyo vingi na nipo tayari kutoa kwa ajili ya Mungu. Hudson Taylor aliposikia vile alifarijika sana, na ndipo akaenda kuambia wafanyakazi wake juu ya jambo kubwa ambalo Mungu amemfanyia au jinsi ambavyo Mungu aliweza kujibu maombi yao. Ndipo akawaambia marafiki zake, na marafiki zake waliposikia vile Walianza kuimba, kuruka na kumsifu Mungu kwa shangwe. Na siku chache baadaye Hudson Taylor na marafiki zake wakaamua kuungana, wakaamua kwenda kutangaza juu ya jinsi au namna ambavyo Mungu ameweza kujibu maombi yao, na ndipo akaenda kuambia watu wengine ambao walikuwa wanakaa pale au wagonjwa wao waliokuwa wanahudumia, wakamwambia kwa Mungu katuonyesha mfano au muujiza mkubwa kwa kutendea na jinsi alivyojibu maombi yao. Na watu wengi baada ya kusikia hivyo walimwamini Mungu, na takriban watu 16 wa mara ya kwanza kumwamini Mungu na baadaye 39 na bado walizidi kumwamini Mungu. Hudson Taylor baada ya kuona kila kitu kilimfariji sana, lakini akasema japokuwa hao wameokoka, lakini bado Wachina wengi wanatamani sana kumjua Mungu. Lakini kutokana na kazi hizi zote ambazo Hudson Taylor alikuwa akizifanya, zilikuwa zinamfanya siku baada ya siku achoke, kwa sababu haikuwa kazi ya kufanya mtu mmoja. Siku baada ya siku ilimfanya achoke na ajihisi mzoofu sana. Lakini kutokana na kile alichokifanya, Mungu alikuwa na mpango naye mzuri. Lakini siku chache baadaye Hudson Taylor, kutokana na kazi nyingi au vile vitu vingi alivyokuwa anavifanya, ikamfanya aumwe. Alikuwa kitandani, hawezi kufanya kitu chochote, na ndipo akasema nipo tayari kufa kwa ajili ya neno la Mungu huku China. Ni mkombozi gani ambaye ataweza kuja kuwaokoa wa China juu ya haya mambo? Na ndipo akaamua kufunga safari yake na ndipo akaamua kumwomba Mungu na amsaidia, akamwambia kama ni lengo lako mimi kufa huku China, basi na litatimia. Na kwa sababu Mungu hakutaka Hudson Taylor afie. Siku chache baadaye, baada ya Hudson Taylor kupata hilo agizo kutoka kwa Mungu, ndipo akaamua kufunga safari yeye pamoja na familia yake kuelekea katika mji wa England. Na kwa sababu Hudson Taylor na kuelekea katika mji wa England, na kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mzuri na Hudson Taylor, ndio maana alimpeleka kule. Je, rafiki, unataka kujua mpango wenyewe ambao Mungu alikuwa nao kwa Hudson Taylor? Usikose kuungana nami katika kipindi kijacho. Ulikuwa nami Mwalimu Anna.